Tunashukuru Mungu kwa asubuhi njema.
Umeangalia
In the book of Psalms chapter number 125. The book of Psalms. Zaburi 125, maandiko yanasema, "Those who trust in the Lord are as Mount Zion, which cannot be moved but abide forever. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people from this time forth and forever." Number 3, for the scepter of wickedness shall not rest upon the land of the righteous, so that the righteous will not put forth their hands to do wrong. Do good, O Lord, to those who are good, and to those who are upright in their hearts. But as for those who turn aside to their crooked ways, the Lord will lead them away with the doors of iniquity. And in the book of Psalms chapter number 118, Zaburi 118 kuanzia 8 hadi 9, 118 verse 8 to 9. Psalms 118 verse, chapter number 118 verse 8 to 9. It is better to take to the refuge in the Lord than to trust in man. It is better to take refuge in the Lord than to trust in princes. All nations surround me. In the name of the Lord, I will surely cut them off. Thy surrounded me, yes, thy surrounded me. In the name of the Lord, I will surely cut them off. Psalms 118:17. I will not die, but live and tell of the works of the Lord. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba let us put our trust in the Lord. Tumtumainie Bwana kwa sababu Mungu ndiye wa kila jambo. God is everything to us. Maandiko yanasema kwamba wanaoweka tumaini lao kwa binadamu, they are cursed. Never put your trust in man. Ni mara ngapi wanangu wewe umeweka tumaini lako kwa binadamu? Ni mara ngapi wewe umeweka tumaini lako kwa fedha? Ni mara ngapi umeweka tumaini lako kwa boss? Unasema kwamba mimi ninamtumainia huyu sababu yeye ndiye ananipea fedha. Asubuhi ya leo ningependa kukwambia kwamba maandiko yanasema let us learn to trust upon the Lord. Wakati unamtumainia Bwana, yale yote ambayo umekuwa ukiyapitia, hayo yote yanapita tu. Hayo magonjwa yote yanapita, magonjwa yote yanapona. Lakini wakati unatumainia binadamu, binadamu mwanangu, wanafika mahali wanakuangusha chini. Binadamu wanafika mahali wanakusema sema. Ndio maana maandiko yanatuambia in the book of Psalms chapter number 125 verse 1, those who trust in the Lord. Hivyo basi, opposite of that, what does it mean? Wasiomtegemea Bwana are as Mount Zion which cannot be moved. Asubuhi ya leo na wewe hutatikisika kamwe, hata kwa hiyo ofisi mwanangu, hakuna yeyote atakutikisa. Hata kwa hiyo ndoa yako, unapoenda kuingia katika maombi, mwambie Jehova, sitatikiswa kamwe na hii ndoa yangu, wewe ndiye uliniweka pale, hakuna yeyote atanitikisa, maana Mungu anasema kwamba 118 verse 8. 118 verse 17, sorry. I will not die, but live and tell of the works of the Lord. Kwa nini wewe mwanangu umefika mwisho nasema natamani kama mwingine niliona nasema, "Pastor, niombee, mimi nataka nife." Wachana na hiyo, kwa sababu ya mateso yamekuwa mengi, shida zimekuwa mingi, umefika kikomo, unasema nitaangalia kamba. Mwanangu, nakuhimiza asubuhi ya leo, wacha kusema utakufa. Yule ambaye alikufa msalabani akamaliza yote, akasema, "Baba, hayo yote nimemaliza." Kuna yule ambaye alikufa kwa ajili yako. Hayo machungu yataisha mwanangu, unapomtumainia Bwana. Ninakutabiria asubuhi ya leo, hautakufa. Maadui watashangaa wakiona kesho wewe ni mbarikiwa. They will start counting your blessings one by one, one by millions, na watashangaa, na huyu ametoka wapi? Na kuhimiza asubuhi ya leo, wewe mtumainie Bwana. Watakuwa wamekudharau, madharau yao yatafika mwisho, maana maandiko yanasema yeye atawazingira na ukuta. Madharau yao yatafika mwisho, uchawi wao utafika mwisho. Wewe hautaangamia, you will live. Kwa nini kansa inakuogopesha? Sababu Mungu anasema anaponya magonjwa yote, sababu Mungu alikuja akatufilia. Kwa nini wewe unatamani kutoka kwa hiyo ndoa? Wewe kaa kwa hiyo ndoa yako. Kwa nini wewe unataka kutoka kwa hiyo biashara? At the appointed time, Jehova anaenda kushuka kwa hiyo biashara yako. Jehova anaenda kushuka kwa hiyo ndoa, anaenda kushuka kwa hiyo huduma yako. Utaanza kupenya, utaanza kupenya, iwe ni kwa masomo ya watoto wako, wataanza kupenya, hata kama hawataki, watapenya na nyota zao zitang'aa, na nyota zenu zitang'aa. Ni sababu namtumainia Bwana, hautatikisika kamwe. Watajaribu kukung'oa, wakafikiria kwamba watakuweza, hawajui yeye ambaye aliye juu zaidi ana nguvu kuwaliko. Asubuhi ya leo, ni nini hiki ambacho kimekuwa kikikusumbua katika maisha yako? Je, ni ufukara ambao umefanya marafiki wako wamekutoroka? Nilikuwa nasoma maandiko yanasema kwamba wakati uko na fedha watu wanakuja wengi, unakuwa na marafiki wengi, lakini baada ya kukosa fedha, mwanangu, hauna hata rafiki, hata yule ambaye anakupigia simu, hata wale ambao ulikuwa unafikiria watakuacha wewe tena sio rafiki yao. Sababu ya nini? Hauna fedha. Wewe usijali, weka tumaini lako kwa Bwana. Ndio maana umefika mahala hapa. Yule Mungu ambaye anatenda miujiza kwa madhabahu haya, amini tu mwanangu, asubuhi ya leo anaenda kugeuza mambo, anaenda kuyageuza. Nilikuwa nasoma maandiko, the book of Exodus, wana wa Israeli kuna mahali walifika, wanauliza Musa, "Ni nani alikuambia ututoe mahali ambapo tulikuwa tunastahili kuzikwa?" Imagine wanamwambia kwamba, je, unajua kwamba pale Misri kulikuwa na makaburi ambapo tulikuwa tunazikwa? Umetuleta jangwani tukufe, tutazikwa wapi? Musa akawaambia, fear not, msiogope kamwe, msiogope kamwe. Hawa Wafilisti ambao mmekuwa mkiwaona, hamutawaona tena. Mwanangu, asubuhi ya leo, wale maadui ambao wamekuwa wakikufuata unyo unyo, leo Kupitia kwa maombi hawatawaona tena, hawatawaona tena. Anasema kwamba hawa maadui ambao mmekuwa mkiwaona, hakuna siku tena mtawaona. Mwanangu, ni mengi ambayo umekuwa ukiyapitia. Yesu ambaye yuko juu mbinguni anakuambia kwamba usiogope. Sababu ni kwa nini? Fear not. Wewe umejawa na uoga mpaka unataka kuvunja ndoa yako. Umejawa na uoga, unataka kutoroka mahali ambapo umeweka biashara yako. Umejawa na uoga mpaka hutaki kuona majirani zako. Wewe usiogope mwanangu, anaachilia roho asubuhi ya leo, anaenda kupiga kila roho, anaenda kupiga kila roho. Hiyo roho ya maadui inaenda kunyamazishwa. Hiyo roho ya maadui inaenda kunyamazishwa. You just imagine. Mungu anaambia Musa, inua hiyo fimbo yako juu. Anamuuliza ni nini uko nayo? Mwanangu, wewe uko na nini kwa mikono yako? Hiyo Biblia isitoke kwa mikono yako. Hiyo maombi isitoke kwa mikono yako. Maana nauliza Musa, je, Musa uko na nini? Anamwambia niko na fimbo. Wanapoangalia nyuma, wanaona maadui wao wanawatafuta, wanawafuata, wanawakimbisha na wamepanda mafarasi wanawakimbisha. Wakaangalia mbele, wanaona bahari ya Shamu. Wewe mwanangu, ukiangalia mbele unaona nini? Ukiangalia nyuma unaona nini? Asubuhi ya leo, tazama juu ya msalaba. Ataenda kukuokoa, ataenda kukuokoa tena. Usiogope. Alipoinua ile fimbo juu, anagonga mara moja, mji inakuwa kavu. Imagine ni bahari lakini inakauka. Just imagine how our great God is. Tusimame juu kwa miguu yetu. Mwanangu, usiogope, hata kana kwamba ni maombi yamekuwa yameisha kwako, ninatuma roho, roho ya maombi, roho ya na maombi, moto naenda kuachiliwa asubuhi ya leo. Tafuta huyo Mungu asubuhi ya leo. Anasema maandiko in the book of Jeremiah 33 verse 3, call upon me, niiteni mimi, nami nitawaonyesha mambo makubwa ambayo hamyaelewi. Anza